Ngoja nirudi kule kwa mke wangu nikamhakikishie kwamba yeye ndo amenikosea na wakati mimi ndo nimemkosea. Mke wangu, mbona mbadilika siku hizi?
Nimebadilika, nimekuwa mweusi ama mweupe?
Mimi nimekuita mke wangu, mke wangu.
Kwanza acha hilo beseni langu. Asema, wasemaje pengine la msingi?
Tutaishi mpaka lini mimi nawe na marumbano? Mimi nataka penzi letu liwe thabiti liwe mfano.
Si ungekuwa msanii ukaenda kuwaimbia hao wasanii wenzako. Mbona niimbia mimi?
Baby we, baby we, eh. Baby, si uniombe msamaha mambo yaishe.
Nikuombe msamaha, mambo yaishe.
Eh.
Kirahisi tu hivyo ambavyo wadhani wewe.
Mimi ukiniomba msamaha nitakusamehe.
Siwezi rudi mjini kirahisi rahisi anavyofikiria. Kwanza la kunishangaza, mume wangu siku zote ananilaumu mimi ndio mkosefu, na wakati yeye ndio mkosefu wangu.
Baba, habari za asubuhi.
Naam. Nzuri mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa baba, ulinipa ule mkweo nimfanyishe kazi kule shambani.
Ehe. Ndio. Kwani hayuko shamba?
Lakini cha kushangaza kule hayuko.
Ehe.
Ametoroka, alafu sasa hivi nimepita hivi nakuta hapo nyuma mapenzi mapenzi hivi sijui nini, wanashikana shikana na mwanao.
Ndio.
Kwani mzee unaruhusu mambo yote hapa kwako?
Hapana, wako kiwapi wapi hao?
Kwa nyuma huko, kwenye bafu huko.
Ehe.
Kwani mzee una habari?
Hata sina habari. Naamka sasa napumzika hapa.
Twende uone sasa, utashuhudia mwenyewe. Amka, amka twende uone. Twende.
Mimi sina makosa yote, wewe ndio una makosa.
Umeona? Nimewaona.
Niombe msamaha na mambo yaishe.
Nimekwambia baba, mimi nimeshakwambia mimi. Hawa watu wanaleta mapenzi mapenzi hapa.
Si rahisi hivyo unavyodhani.
Umeshawaona sasa? Hebu angalia, angalia.
Ha?
Ndio.
Oya, we. Vipi kule shambani? Mbona sikuelewi?
Baba, mimi kazi niliyopewa nishamaliza kule.
Wewe haujamaliza kazi wewe. Wewe mzee sikiza. Huyu hajalima kokote huyu.
Ngoja. Nauliza, yamekuwaje haya mambo ya kupigiana magoti hapa kwangu?
Eh, mzee. Mzee, mwanao ameni
Eh? Haya mambo ya mapenzi yenu mkiwa kwenu mnafanya hapa kwangu? Haya masuala ya watoto wangu hapa kwetu kijijini yatanitia aibu. Itabidi nimhusishe huyu kijana anipeleke kwao, kwa mamake na babake, ili niwahusishe nao tuweze kushirikiana kusuluhisha hili jambo la watoto. Da, kile ninavyojaribu katika mji naona aibu. Kijana ukimwelekeza huku, huyu akupeleka huku, itakuwa ni aibu. Lazima niende kwao kumuanga, kuhusisha hili swala na wazazi wake, ili tuone litafika wapi.